Tura Kwamboka, KTN.
Hospitali zote zimeagizwa kuunganisha mfumo ama mifumo yao ya usimamizi wa taarifa za hospitali na mfumo wa kidijitali wa mamlaka ya afya ya jamii SHA, la sivyo zikose huduma za SHA. Mabadiliko hayo yanayotekelezwa kwa awamu yanatarajiwa kukamilika ifikapo Agosti mosi mwaka huu, yakilenga kuunda mfumo mmoja wa kidijitali wa huduma za afya nchini. Eunice Omolo na maelezo zaidi.
Miezi 18 tangu kuasisiwa, Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA inaanza kufunga mfumo wake wa sasa wa huduma wa kutoa huduma za afya na kuhamia mfumo uliounganishwa kikamilifu wa usimamizi wa taarifa za hospitali kwa mujibu wa sheria ya bima ya afya ya jamii.
Improve our provider efficiency. It will support a better patient experience. Our patients will not stay for long because the system is down. It will give us a very strong governance and accountability and fraud prevention.
Hospitali za level 4 zina hadi usiku wa manane wa leo kukamilisha uhamishaji huo. Baada ya hapo, mfumo wa sasa wa SHA utafungwa. Mfumo wa watoa huduma kwa vituo vya afya vya level 2 na 3 tayari umefungwa. Hospitali za level 5 na level 6 zina hadi Agosti mosi kuunganisha mfumo yao, la sivyo zikabiliwe na kufutwa usajili na kupoteza huduma za SHA. Mfumo huo mpya umeundwa kuwezesha taarifa za hospitali na za SHA kufanana kwa wakati halisi, hatua inayotarajiwa kuboresha malipo ya madai, kupunguza makosa na kuimarisha uwajibikaji.
You will finally have a clear, accountable pathway for your claim. What you're seeing in the facility should be what SHA is seeing. It means claims adjudication will be easier, faster, with near elimination of fraud. It means when we suspect that there's an issue of fraud, we will actually come to audit the systems of your hospital, be you public, be you private.
Wizara ya Afya inasema uhamishaji huo utafanyika kwa awamu ili kupunguza usumbufu katika utoaji wa huduma za afya. Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA pamoja na usimamizi wa afya ya kidijitali inasema inaendelea kushirikiana na watoa huduma za afya kuhakikisha kuwa mchakato huo unakamilika ndani ya muda uliowekwa. Eunice Omolo, KTN.